Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Karibisha katika kipindi hiki kuhani wa kifalme wa Bwana wetu Yesu Kristo kutoka katika Gombo Maranatha Church. Nakaribisha katika kituo hichi. Neno la Mungu liyo hai, tunazungumza kuhusu kuwa utayari, utayari kabla ya unyakuo, utayari kabla ya Masihi hajaja kuchukua kanisa lake. Tunaishi katika nyakati hizo ambazo tunakaribia na unyakuo. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile 24, nitapenda kusoma mistari kadhaa nikianzia na ule mstari wa kwanza, aya ya kwanza hadi aya ya 44. Kristo Yesu na Bwana wangu aniwezeshe katika hili. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Hamyaoni haya yote? Mimi nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Tafsiri ya kwanza ambayo naweza nikaeleza kwa kile unachoelewa, hekalu sio jengo unaloliona la kawaida. Lakini tafsiri pengine ya pili ya jengo, hekalu ni mwili. Sisi wote tunafanywa kuwa tunaitwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anapozungumzia ni kwamba hatabakia mtu atakaye hataondoshwa. Wakati huo utakapofika mtu ataondoshwa, kanisa au taasisi haitaondoshwa, vyote vitaondoshwa. Kwa hiyo tunaona hapa anapokuwa anaambia, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye. Yesu alikuwa anawatahadharisha wanafunzi wake kuambia kwamba msije mkadanganywa, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Na ni kweli kabisa, zama tunazoishi za sasa wameshatokea makristo wengi na wakiendelea kuwadanganya wengi, na hata wateule wengine kwa kutokuwa imara wamenaswa kwao, wakifanya ishara na miujiza mambo ya hapa na pale, lakini sio Kristo. Tuendelee kusoma maandiko haya anavyoeleza Kristo katika Biblia, katika neno lake. Nanyi, kwa sababu hiyo wengi watakuja, watawadanganya wengi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Hayo tumekuwa tukiyaona ama kuyasikia, matetesi ya vita huku na kule, lakini bado ambazo hizo ni dalili tu. Msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu ni dalili zile ambazo mwanamke mjamzito anapokaribia kujifungua, maumivu yanayopitiliza kuliko maumivu ya kawaida yanaitwa utungu, wakati wa kutaka kusukuma au kujifungua yule mtoto. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hizi ni zama za dalili za kuonesha hayo kwamba Kristo yu karibu kuja. Tunasikia manabii mbalimbali, shuhuda za hapa na pale, matukio yanayofanana haya ambayo yameandikwa kitabu hiki cha Injili ya Mathayo na vitabu vya Danieli. Tunaona ni dalili viashiria kwamba Yesu Kristo kweli yuko karibu kurudi, Masihi. Tunaendelea kufuatilia katika maandiko haya yanayosema wakati wao, anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Imeshafika kwenye sehemu fulani ambazo wanapohubiri habari ya Yesu Kristo, watu wanakuchukia, watu wanakubeza, watu wanakudharau, familia na familia, jamii na jamii, kanisa na kanisa, watu wanatengana, kusalitiana, vitu ambavyo vinaonekana katika makundi mbalimbali ya kijamii. Na hiyo yote ni viashiria vya kwamba tuko katika nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa tayari katika kujiandaa katika hilo. Tuangalie mstari unaofuata, ama maandiko haya zinazofuata. Anasema ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana kuchukiana. Na tunaona katika makanisa mbalimbali, yawe makanisa kwa ujumla wake, makanisa yote, hali hii imekuwa ikitokea, hali ya kuchukiana, hali ya kusalitiana. Nimeeleza hapo mwanzo, yale itatokea na imeshaanza kutokea katika kila, kama kwenye kanisa lako haijatokea bado nyinyi mko mbali sana, lakini kila kanisa, kila familia, hali ya kusalitiana, hali ya kuchukiana, kila taifa na taifa moja linachukiana, taasisi moja taasisi moja, watu fulani wanachukiana, makundi fulani wanachukiana. Hivi ni viashiria ambavyo vimeshaanza kutokea. Nazungumza hivi katika jina la Yesu Kristo, ni maandiko yapate kutimia. Lakini anasema na Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo nao wa wengi utapoa. Ile hali ya upendo na ushirikiano wa kifamilia, kijamii, kindugu imeanza kufa, kupoza, na sehemu nyingine imekufa kabisa, kiasi kwamba mtoto wa baba mdogo hawezi kuongea na mtoto wa baba mkubwa, kiasi kwamba mtoto wa mjomba hawezi kuongea na mtoto wa shangazi. Hakuna ushirikiano tena, jirani na vijana hawezi kuombana chumvi tena. Hii hali imetokea, kabila fulani na kabila fulani imegawanyika, koo moja na koo nyingine haziwezi kusalimiana tena. Hata wakati mwingine, wakati wa misiba wamekuwa wakisusiana misiba, hata wakati wa sherehe kama harusi wengine wamekuwa wakitegeana na kususiana. Hizi ni hali ambazo zinatokea katika zama hizi tunazoishi. Yaani tunaishi katika familia ambazo tunaweza kusema, wanasema wazungu wanasema nuclear family, kwamba baba, mama na watoto, biashara imeisha. Kila mtu angalie la kwake. Hakuna mtu anamshirikiana na mwenzake. Kwa hiyo ni hali ya upendo kupoa, lakini mwisho unakufa kabisa. Kunatokea msiba kwenye kanisa fulani, tena labda la aina fulani, ni kanisa moja, mwingine hawezi kushiriki msiba kwa sababu anasema sina mpango na ile kanisa, yule jamaa shauri yake na msiba wake. Kuna harusi, hakuna mtu si hainihusu. Kuna tatizo fulani la kijamii, la kiafya, mtu anaugua kwenda kumuuguza, hawataki tena kushirikiana. Kanisa moja, sisema matofauti kanisa moja, watu wameshafika mahali hapo. Sasa acha haya mengine yanayofuata majirani wanaita wanaigani. Lakini kinyume kwa mataifa na makundi mengine ya kiimani, wao likitokea janga la mtu mmoja wao, wote wanaungana na kuwa kitu kimoja. Nashangaa kwa mfano, wavuta bangi, wavuta sigara, walevi wana ushirika mzuri, lakini watakatifu wanaitwa watumishi wa Mungu na wapendwa wa Mungu, kila siku ni mpasuko, kila siku ni kuhukumiana, kila siku ni kujihesabia haki na kujiona wewe ndio una Roho Mtakatifu kuliko mwingine, wewe ndio umeokoka kuliko mwingine, na hawataki kusaishana pale panapotokea madhaifu, mapungufu, kurekebishana na kuonyana. Ukishamwonya mtu anahama, ukitaka kumwonya anahama, akuchukia na kuhukumu. Ukijikwaa kwa bahati mbaya ndio inakuwa wimbo, msamiati, na ndio kila anapopita wanasema tunaona, tunakumbuka na ile alifanya na ile alifanya. Kwa hiyo watu wamekosa roho za upendo. Upendo unasamehe, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauweki kumbukumbu mabaya, lakini watu wanaweka kumbukumbu za mabaya. Tunaona hapa kwa wengi watajikwaa, na kwa hiyo wataendelea kujikwaa, na wengi walikuwa wa kwanza watakuwa mwisho, wanapoteza kule kuwepo. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu hiyo kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna kuhitaji kuvumilia katika misingi ya haki inayompendeza Mungu, ndiko kutakaweza kuokoa maisha yako peke yake, lakini kinyume chake ni bure. Hautaweza kushinda changamoto ambazo zinatokea kila leo, kila uchwao. Hata saa hizi ninapozungumza kuna changamoto zinapita katika familia, zinapita kwenye kanisa, zinapita kwenye taasisi, zinapita kwenye kanisa, serikali, taifa fulani, taifa fulani, bara fulani, ulimwengu, zinachanganya watu. Lakini tunatakiwa kuvumilia na kukabiliana na yale ambayo tunakutana huku tukimtanguliza Kristo katika yote. Anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, itahubiriwa katika ufalme wote. Na kama ni mtu unafuatilia vizuri vyombo vya habari, unafuatilia ulimwengu ulivyo, na ulimwengu sasa kwenye kiganja, ukiwa na smart kako phone unaweza kupata habari za ulimwengu mzima. Injili leo inahubiriwa ya Kristo hata na mataifa mengine ambayo yalikuwa hataki kusikia habari ya Injili. When you tune in Iraq, you can hear the people are preaching about the gospel of the living Jesus Christ. Now in Iraq, people are preaching a gospel. Watu katika nchi kama Iraq, nchi ambayo inajulikana Islamic country, lakini leo wanahubiri Kristo. They are marching for Jesus Christ and they say Jesus is the king. Wanasema Yesu Kristo ni mfalme. Wanafanya hivyo, wanahubiri. Hii ya juzi tukio la California, Los Angeles, leo wanakubali wale wanasema godless, we don't need God in our town, in our city. Lakini leo wamesema welcome Jesus. Wanakubali Yesu Kristo, wanamkaribisha Yesu Kristo. Waliokuwa wanasema hawamtaki Yesu Kristo, leo wanamkubali kwamba Yesu anampokea. Nchi kama Korea Kaskazini, Korea Kusini, tunajua iko vizuri Korea Kaskazini, China, India, nchi za falme za Kiarabu, leo wanaanza kumkubali Kristo, kwa maana hizi ni dalili za utungu kabla Kristo hajaja. Mataifa yale ambayo yalikuwa yanamkataa Kristo sasa yanamkubali. Wherever they get torture, wanapata mateso kiasi gani, lakini wanasema Yesu ni mfalme, Yesu ni Bwana, tunamkubali, tuko tayari kumfuata, na alisema atarudi mara ya pili, na tunaona dalili za kurudi kwake. So wanahubiri habari za Kristo. Sio mimi, maandiko yanasema. Anasema na nabii wengi, sorry. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo tunaona viashiria vya Injili. Wanahubiri kwenye ndege, wanahubiri kwenye boti, wanahubiri kwenye meli, wanahubiri kwenye daladala, wanahubiri kwenye njia panda, wanahubiri kwenye vilima, wanahubiri kwenye mwalo wa kuvulia samaki. Watu wanahubiria huko kwenye feri, wanahubiri kwenye vivuko, wanahubiri magerezani, wanahubiri mahospitalini, wanahubiri kwenye mishiba, wanahubiri kwenye harusi, kila utakapokwenda unakuta injili ikihubiriwa, na amesema itahubiriwa kwa mataifa yote, na hakuna atakayesema hajawahi kusikia injili. Hakuna hatasikia kwa lugha yake, kwa lugha yake aliyoizoea atasikia injili ikihubiriwa, na Mungu anaruhusu hiyo ifanyike ili kudhihirisha kwamba anakuja. Lakini anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Daniel limesema katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyumbani kuichukua nguo yake. Ole wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Anazungumzia wajawazito kwa sababu itakuwa ni ngumu kuhangaika na mimba na wale wanaonyesha kunyonyesha watoto. Lakini pia tafsiri nyingine kwamba kuna watu ambao wana mimba za kazi walizopewa na Yesu Kristo wafanye, ndoto na maono watakuwa hawajaifanyia kazi na muda umeisha. Walipewa muda wa kutosha kufanya vile walivyotakiwa wafanye, wakachelewa kufanya. Hiyo pia inaweza kukuta ni mimba ambazo ulikuwa umepewa hujafanya. Wengine watakuta ndio wameanzisha mikakati na mipango yao mizuri kabisa ambayo itakiwa ifanyike muda mrefu, wamechelewa, ndio wanaanza kufanya. Anasema ndio naanza, nimeanzisha mradi wangu mkubwa wa mamilioni ya pesa, mara mwisho sha haya malengo yangu hata ya kutimia, kiama imekuja, unyakuo umekuja. Ndio hivyo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Wakati wa baridi kuja kwa Yesu Kristo, maana yake wakati mwingine unaweza kukuta sehemu nyingine imepooza, habari za injili hazihubiriwi maeneo mengine. Watu wamesha, yani maana yake watu walishamzoea Kristo wakaona ni wa kawaida. Kuna baadhi ya makanisa na baadhi ya nchi wanaona kwamba tayari Yesu ni wa kwao na akija sasa atawakuta. Kwa hiyo sasa hivi wamebadilika, wanaishi maisha ya duniani kuliko ya mbinguni. Wanaishi maisha ya ulimwengu ya giza kuliko maisha ya watakatifu. Yako makanisa yako hivyo. Leo ukiangalia, ukisikiliza, ukibahatika kuingia kwenye hayo makanisa utajiuliza niko kwenye ukumbi wa disco, kwenye danguro au niko kanisani? Kuanzia askofu mpaka wasaidizi wake wote, kuanzia kwaya, ukija kwenye kwaya, wazee wa kanisa, uvaaji wao, muonekano wao ni baridi kabisa. Hakuna Mungu pale, hayupo Roho Mtakatifu hayupo. Hata kama wananena kwa lugha, lakini wananena kwa lugha pengine sio hata Roho Mtakatifu, wanamkufuru huyo Mungu kwa sababu wamebadilika, wameingiza ulimwengu mzima, kuzimu yote iko kanisani. Ni baridi, hawatakupata nafasi ya kupona wala kupona. Ubaridi wa hali ya hewa, lakini ubaridi huo wa kutokuwa kiai. Ndio maana nasema katika kusoma Funuo utakuta anazungumza heri uwe baridi au moto kuliko kuwa vuguvugu nitakutapika. Sasa watu watakutwa katika hali ya ubaridi na wakati wa Sabato ni wakati ambao watakuja kwenye ibada, katika ibada za mazoea. Lakini kwa sababu kwenye ibada wanajifanya wako kwenye mazoea, sasa unakuta wameshamzoea Mungu na wanajikuta hawana haja ya kutubu, hawana haja ya kutengeneza maisha yao. Kwa hiyo utakutwa katika hali hiyo na utaachwa. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Dhiki, hali ya ugumu wa maisha, hali ya kila kitu. Na kama siku hizo zingelifupizwa, asingeokoka mtu yote, lakini kwa ajili ya wateule zikafupizwa siku hizo. Kwa hiyo ule ugumu na ile dhiki ambayo ni ngumu, ambaye haielezeki, Yesu Kristo alimkomboa kwa upendo wake, alipunguza zile siku, kwa sababu alisema hata wale wateule wachache watakao kutoka tu wasingeweza kuokoka. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata na walio wateule. Kwa hiyo tunaanza kuziona, tumekuwa tukizisikia huku na kule katika kila taifa na kila bara, matendo haya yanaonekana kwa kiwango kikubwa. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, Yesu alikwisha kutuonya. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yuko nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo atakusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki, siku zile jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo utakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Nyakati hizo zinaonekana zitakapotokea. Tumeanza kusikia nabii mbalimbali, shuhuda mbalimbali kama hizi ambazo tumekuwa tukizisikia hata katika kanisa letu, hata katika makanisa mengine, shuhuda za watu unyakuo utakavyokuwa tunaona na kusikia. Mungu anasema na kila kanisa na kila kundi la kijamii halisisema lijawahi kusikia habari njema, lisisema lijawahi kusikia habari za unyakuo. Leo hata kule ambapo walikuwa wanakataa Yesu Kristo, sasa hivi wanazungumzia habari hiyo hiyo. Tuangalie katika aya inayofuata ya 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano wa tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani ya majani, mwatambue kuwa wakati wa mavuno ni ukaribu. Nanyi Kadhalika mwaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anasema Kristo kwamba hayatapita kamwe maneno yake. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika wa mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku za zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila, kunywa, na wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja mwana wenu, atakayokuja Bwana wenu. Lakini hamfahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakapokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Kabisa. Nyakati na dalili zile ambazo tumekuwa tukizisoma katika maandiko haya matakatifu ya Biblia, tunaona viashiria vyake, tunaona dalili zake. Tumekuwa tukisikia kwa watu wengine wanaoteshwa kwenye ndoto, wengine wanaona kwenye maono. Mimi binafsi niliwahi kuonyeshwa miaka miwili mitatu iliyopita, nilionyeshwa jua na mwezi vikidondoka na nyota, na dunia ikawa giza, watu wakapiga kelele, wakawa wanalia. Huyu anasema yeye kweli imefika, alikuwa hawakutaraji kwamba itatokea hiyo siku. Kwa hiyo na miaka kama ile mitatu nilionyeshwa kwenye ndoto, si ni ndoto, si ni maono, sikumbuki, lakini niliona jua likianguka. Tena niliona upande wa magharibi badala ya kuona mashariki, kuona magharibi, kama jua likiwa rangi nyekundu linashuka likadondoka chini pap, na nyota na mwezi vikaanguka, kishindo katokea, watu wakawa wanapiga kelele. Niliona kwenye ndoto ama maono, sikumbuki, lakini nakumbuka niliona hiyo. Nikaona hii ina maana gani? Ndio hii ambayo imeandikwa katika kitabu hiki. Biblia inaelezea kwamba nyota na jua na vitu kama vitaanguka kutoka juu na dalili hizo. Tumesikia pia shuhuda za watu mbalimbali wakizungumzia, hata tumesikia kijana mmoja akizungumzia kuhusiana na hiyo maisha, kwamba kuna hali hizo ameonyesha, kuna mambo kama hayo, wengi wataachwa, wengi watalia na kujuta, tungejua, tungejipanga. Na ukweli sana katika zama hizi, yani shetani ama ibilisi ametengeneza vishawishi vingi vya kumfanya mwanadamu awe anajishughulisha na hayo zaidi kuliko kujishughulisha na mambo ya Kristo. Yani watu wengi wanajishughulisha na pilika pilika za kimaisha, za kutafuta mkate wa siku, kutafuta mali za dunia hii, kutafuta fedha, kutafuta maarifa, kutafuta elimu. Sijasema ni dhambi kutafuta vitu hivyo, lakini huku ukijua kwamba muda ni mchache. Kwa nini kuupata ulimwengu wote alafu ukakosa ufalme wa mbinguni? Kwa hiyo jifunze huku ukiwa na tahadhari. Tunapoambiwa tukeshe au kuwa na tahadhari, maana yake ni kuwa na tahadhari kwamba tunajua najifunza kozi hii, najifunza taaluma hii, nafanya hii biashara, lakini mwisho hauko mbali kwa sababu kuna viashiria vinavyoonekana. Je, muda wako ni mwingi sana katika neno la Mungu au muda wako mwingi katika mambo ya ulimwengu huu, au kwenye hizo biashara, au kwenye masomo, mafunzo fulani tu? Nataka niseme kwamba kwenda kwenye mafunzo au masomo au kujishughulisha na biashara au kilimo au ufugaji au kazi mbalimbali za dunia hii sio sababu ya kukufanya ukose kuwa na muda pia wa kutosha wa Mungu. Gawa muda wako wa kutosha wa kukaa katika uwepo wa Mungu, ukijihakiki nini yaliyo mapenzi ya Mungu na kuhakikisha unayaishi. Kusali katika kanisa ama hekalu ambalo linamtafuta Mungu katika roho na kweli kwa bidii sana, isiyo tiketi ya kuhakikisha kwamba utaenda mbinguni. Lakini angalia, je, wewe binafsi una uhusiano gani binafsi kati yako na Yesu Kristo? Umetengenezaje uhusiano wako? Una uhakika wa kwenda mbinguni? Lakini pia katika hayo umeshahubiria hata mtu mmoja aende mbinguni akaokoka? Mfuate hata kama ni vyema ukasubutu hata wa dini nyingine ama imani nyingine kumshuhudia uzuri wa Kristo. Mungu akikupa hekima hiyo fanya, akikupa ujasiri ufanye. Nimesikia hapa juzi hivi karibuni mke wangu akinishuhudia kwamba kwenye ofisi yake daktari wa mambo ya macho, mtaalamu wa mambo ya tiba ya macho na miwani, alitembelewa na mganga wa kienyeji kutoka sijui Sumbawanga huko Rukwa, akamshuhudia habari za Kristo. Yule mganga akashangaa ule ujasiri aliopata mganga kueleza, akamshuhudia vizuri na akawa amevutiwa. Nikwambie, mganga wa kienyeji uliyofuatilia hiyo habari ambayo ulishuhudia habari za Kristo, hiyo nafasi ni ya dhahabu. Wengine wenzako walishakufa, baba yako, babu yako angetamani kukutana hiyo nafasi kule aliko, ungeweza kuoneshwa, ungesema sitaki kupoteza, mama nibatize leo, nifanyie niwe moja kwa moja wa Kristo. Ukaachana hiyo biashara ya waganga, na Mungu angekupa njia nyingine ya kupata mkate wa siku.
Sababu roho ya unabii ya kuona mapepo hiyo itabadilishwa ije kumtumikia Mungu. Utapata utumishi labda wa kinabii ambao utakuonyesha mambo ya Mungu yanayompendeza, sio ya kishetani. Kuona wateja wako wanavyojaa hapo kuja kutibiwa na mitishamba hayo, ukizani itakupeleka mbinguni. It will never take you to heaven, but hell it's waiting for you. Kuzimu inakusubiri kwa ajili yako. Nilipata kusikia ushuhuda kutoka kwa mama yangu kwamba baba yake mzazi naye alikuwa na kazi kama zako, alikuwa ni mganga mashuhuri katika mkoa wao, alikuwa akitibu na kuagua watu nchini mbalimbali. Mtu akivunjika mguu anachukua si majani gani polini, anatafuna, anafunga pale na mgomba, yule mtu ule mfupa unaunga, anatembea. Lakini mchungaji alikuwa anamfuata na kumfuata na kumwambia, mzee, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Akamwambia siku itakapofika nitawaambia. Ilipofika siku akamuita mchungaji akamwambia, niko tayari kubatizwa na kumfuata huyo Yesu ambao ananiambia, na mimi naacha shughuli zangu zote za uganga. Alikubali, akabatizwa, akaacha mambo yote ya uganga, na baada ya siku chache alitwaliwa. Unaona, huyo alipata neema. Sasa siwezi kukwambia na wewe mganga na wewe mchawi na wewe mwabudu shetani kwamba unaweza kupata hiyo neema. Kila mtu ana bahati yake. Unajuaje kipindi hiki unachoangalia ndicho Mungu anasema na wewe kuhusu kubadilika maisha yako kutoka katika hiyo tabia, kutoka katika hiyo mifumo uliokuwa ukiamini na kuishi, iliyokuwa inakupa utajiri ama mashuhuri au inakupa nguvu na kiburi, kwamba unatakiwa urudi kwa jina moja linalopita majina yote ya Yesu Kristo, ili ujiandae kwa ajili ya unyakuo, ili atakapokuja Yesu Kristo akute tayari wewe ni wa Kristo. Silazimishi kwamba uje kwenye kanisa ambalo tuko sisi, lakini Mungu ana watumishi wake katika pande zote za dunia. Mahali utakaposikia kuna injili ya Kristo ya kweli inahubiriwa na unaweza ukapokea wokovu, kimbilia hapo na mwambie Yesu Kristo, niko tayari, nimekubali kukufuata kwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Na kama katika mji unaoishi hakuna nafasi hiyo, basi tunaweza tukaomba tu katika jina la Yesu Kristo kwamba Bwana Yesu akupokee. Mwambie, unaweza kusema maneno machache kama haya, sema Bwana Yesu, mimi fulani nimeamua kufuata kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu, nimeamua kumkataa shetani na kazi zake zote, na kuanzia sasa sina ushirika na shetani, na ninaomba kwa upendo wako Yesu Kristo, jina langu lisikosane katika kitabu chako cha uzima. Ninajikabidhi kwako, najisalimisha nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu kivyote, na vyote vile vya ibilisi namrudishia na kuviteketeza vyote. Hiyo ni mavazi, hiyo ni makeup, hiyo ni vyakula, hiyo ni vinywaji, hiyo ni madawa, mizizi, matakataka yote ya kishetani, au ni silaha za kuangamiza wengine na kutesa wengine, irizi, vitu vinavyofanana vitunguli, peleka, chukua, teketeza kwa moto, chana nayo, geuka mfuate Yesu Kristo. Kwa kuwa Yesu Kristo ndiye alisema katika Yohana 14:6 kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na yote anayemwamini na kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yake anaokolewa. Umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika jina la Yesu Kristo, akisema amen, naamini na ndivyo Kristo atakavyokuokoa na kukulea. Na pia kwa nafasi yako unayoipata kupitia channel hii, mtandao huu, uendelee kutufuatilia kila leo ili uendelee kukulia wokovu, maisha yatakayokufanya ukue, maisha ya kiroho, ili hata wakati wa unyakuo wewe na mimi tusikosekane katika ufalme wa Mungu Baba. Useme okay, nilimtizama mtumishi kwenye kipindi, kupitia kipindi chake kile kilichokuwa narusha, niliokolewa na nimepata neema ya kuingia paradiso. Na usio mchoyo, shuhudia na mwingine, shuhudia na mwingine, shuhudia na mwingine. Inawezekana kwa kwenye taifa ambalo haliruhusu imani hii ya Kikristo, lakini unasikia kwenye lugha hii inayozungumza na unaweza kuelewa, basi ushuhudie na mwingine, mwambie kwenye channel fulani ukifungua utakuta mafundisho mazuri ambayo yanaokoa na yanaponya. Na mwambie mwingine kwamba ajiweke tayari, akeshe, muda umebaki mchache, muda uliobaki ni mdogo sana kabla Kristo hajaja kuchukua kanisa lake. Naomba niombe kwa ajili ya mwingine pia. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, nasimama katika nafasi ya kikuhani kifalme unijalie Yesu Kristo, nikiomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, kwa ajili ya kizazi cha baba yangu na mama yangu kivyote, na kwa ajili ya yule ambaye anasikiza popote alipo katika sayari dunia, popote katika hii sayari dunia. Ninaomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba Kristo ukamfunulie masikio ya rohoni na macho ya rohoni, hawezi kuona nyakati zilizobaki ni hatari, na wakati hizi ageuke na kutafuta uso wako katika roho na kweli, apate kukutumikia katika kweli yote, apate kutembea katika mapenzi yako Bwana Yesu Kristo, ukimsaidia kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu popote alipo katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, nchi yote, popote katika mabara yote saba. Yesu Kristo ukamwokoe, ukamponye, na katika kuwa kunaweza kila kifungo kilichopatia katika anga, katika sayari, katika nyota, katika jua, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, katika wadudu, kikapate kushindwa. Break every chain, break every yoke and set him free or her free in Jesus' name. In mighty living Jesus Christ, I pray for you to be healed, to be saved in Jesus' name. Natamka katika ukuu wako na uwezo popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo is the name above all the name. Yeye pekee anaweza kuokoa, yeye pekee anaweza kuponya. Hajawahi kufungwa na mipaka ya kidhehebu, ya kidini, mipaka ya kitaifa, kimataifa, mipaka ya kibara, mipaka ya kielimu, mipaka yote ya kiulinzi ya dunia hii. Hawezi kuzuia nguvu ya neno lake Yesu Kristo. Na neno la Kristo hajawahi kufungwa, halifungiki. Kwa hiyo kwa mamlaka ya jina lake Yesu na kwa neno lake iliyo hai, napoomba popote ulipo katika roho, katika nafsi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ufunguke, Uweke huru, uponye, uweke huru, ukombolewe nafsi yako, roho yako na mwili wako kivyovyote, katika taifa lote, katika nchi yote, katika bara yote, mahali popote, gerezani, uko kifungoni, uko kwenye hospitali, uko kwenye zahanati, kituo cha afya, kote ulikopelekwa kwa waganga kienyeji. Natuma neno la Kristo katika kwenye chombo cha usafiri, natuma neno lake Yesu Kristo likakuokoa na kufungua, litoke katika vifungo na nira zote ngumu lifungwa kwa Isaya sura 58:6. Natuma Zaburi 102 mstari 20, natuma Zaburi 107 mstari 20, natuma kule ulikofungwa, na posua madhabahu yote yaliyoshikilia katika ulimwengu wa roho kwa neno la Kristo. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi 7, natuma Kumbukumbu la Torati 9:3, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 hadi 14, Kutoka 34 mstari wa 10 17, Luka 10:19, na kanyaga nyoka na kushinda kila nguvu za adui. Natangaza kufunguliwa kwako nafsi yako, roho yako na mwili wako kivote kutoka na asili ya kiukoo, kikabila, kijamaa, kitaifa, kimataifa, ulikokufunga katika mifumo ya kielimu ya dunia iliyokukamata na kukuteka, mifumo yote ya martial art, mifumo yote ya boxing, mifumo yote ya michezo ya dunia hii, mifumo yote ya music ya dunia hii, mifumo yote ya filamu za dunia hii zilizokamata na kukufunga, ngoma ya tamaduni mbalimbali za kiulimwengu, roho, nafsi, kwa jina la Yesu Kristo, ulikokamatwa na kila ambacho wewe unadhani sahihi lakini sio, na kukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Natuma neno la Kristo Kristo, neno la Kristo liyo hai likufungue, likuponye, toa katika kila minyororo, kila vifungo, kila nira. Isaya sura 58:6, katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, wherever you are, be free in Jesus' name. Now at last free. Let my Lord Jesus set you free from the chain of the rebels, every part of this world, from the devil, from the evil, from the drunkards, katika ulevi, katika wipu, uvutaji wa sigara, bangi, smoking, ganja, marijuana, drugs, abuse, adultery. Toka kulikofungwa kwa jina la Yesu Kristo. I set you free in the name of the Lord Jesus Christ. From Masonic, toka huko kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Illuminati, toka huko kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya mizimu na vya kiukoo, vya kikabila, vya kijamaa, vya kukamata, vya kidini za shetani, mifumo ya kishetani ya siri, ulimwengu wa roho unaijua usiijua. Break up the yoke in Jesus name. Natamka sasa hivi, vunje na kuziweka huru. Toke huru kwa jina la Yesu. Uwe huru leo hii. Yesu Kristo ni jina kuu linalopita majina yote, linalopita majina yote. Hiyo shida, hiyo tatizo, hiyo minyororo, chain and yoke be broken in Jesus name now. Katika jina la Yesu Kristo uwe huru. I set you free, and when Jesus set you free, you are free forever to the eternal life. Now and not tomorrow. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea kufunguliwa na kuwekwa huru. Na kuombea kufunguliwa na kuwekwa huru. Be delivered. Now uwe huru. Funguliwa ukombozi. Juu ya nafsi yako, juu ya roho yako na mwili, katika ukoo wako, katika kabila lako, katika jamaa yako, katika hilo kundi la taifa unaloishi, hilo bara unaloishi, katika jina la Yesu Kristo. Natamka majira haya. Na kabidhi nafsi yako, roho yako na mwili wako kwa Yesu Kristo. Na kabidhi, na kabidhi, na kabidhi hatima maisha yako kivyote. Roho yako, nafsi yako na mwili wako popote katika ile gereza gumu la mateso, kiukoo, kikabila, kijamaa, kitaifa, kimataifa. Yesu Kristo wake. Napotamka amani ya taifa ya Kristo inayopita amani yote iwe katika taifa lako. Hiyo mahali ulipo sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye anaweka huru waliokuwa kwenye vifungo vigumu. Hata hicho ulichopitia wewe katika jina la Yesu Kristo uwe huru sasa. Natamka katika uwezo jina la Yesu Kristo aliye hai. You must be free in might living Jesus Christ. Amen. Now, in Jesus' name, not tomorrow, but now. Just now. Be free. Be free. Be free. Be delivered. Now, katika jina la Yesu Kristo. Be healed. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya ukombozi na uponyaji iwe juu yako. Katika mtaa wenu, katika mji wenu, katika taifa lenu, katika bara lenu, pande zote za dunia hii, katika jina la Yesu Kristo mnawekwa huru. Na nyuzi ya damu mwana kondoo inayookoa na kuponya. Na kufungua vifungo vyote na nira zote kwa Isaya 58:6. Fungua na kulegeza kamba zote za nira katika taifa hilo, katika huo mtaa, katika hicho kitongoji, katika hiyo koo, kwenye hiyo nyumba, kwako na mume wako, kwako na mke wako, kwako na watoto wenu, katika jina la Yesu, kwako na wazazi wako. Yesu akufungueni na aweke huru katika jina la Yesu Kristo kwenye hiyo ardhi. Napotamka saa hii, amani ikapatikane katika huo mji, amani ikapatikane katika hiyo house, amani ikapatikane katika huo mtaa, amani ikapatikane katika hicho kitongoji, amani ikapatikane katika kijiji, amani ikapatikane katika hilo bara. Yesu Kristo anatenda. Nami natamka katika uwezo wa Kristo aliye ndani yangu, kwa mamlaka hayo kufanya mambo makubwa. Yohana 14:12 hapo naambia, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi yeye naye atazifanya namna kubwa kuliko hizo kwa kwenda kwa Baba. Nafanya kwa mamlaka kuu ya jina lake Yesu Kristo, kwa neno lake ambalo zaidi ya upanga ukatao kuwili, lenye nguvu isiyoelezeka, nguvu isiyoelezeka, nguvu ya kipekee inayoweza kuokoa na kuponya Kupitia neno hili lililo hai, Yesu Kristo, amani yake inayopita amani zote iwe juu ya nafsi na roho na mwili wa kila mmoja kule alipo katika taifa hilo. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, katika mamlaka kuu inayopita mamlaka zote, natamka saa hii katika jina la Yesu Kristo, kila nafsi, kila roho na mwili kapate kuokolewa na kukombolewa na kuponywa na kuwa na utayari wa kusubiri unyakuo katika jina la Yesu Kristo. Kahubiriwe masokoni, kahubiriwe kila eneo injili ya Kristo, watu wakaokolewe, watu wakapate kusikia, wasiseme sikuwahi kusikia. Unasikia hata saa hii kwenye gari lako, kwenye hiyo ndege, kwenye hiyo boti, kwenye hiyo meli, kwenye hiyo bodaboda, kwenye mtaa huo, kwenye hiyo biashara, hapo uliko hapo sokoni, unasikia hii habari njema inaokoa na kuponya katika jina la Yesu. Uwe tayari, fanya shughuli zako huko migodini, fanya kazi yako huko kwenye machimbo, fanya kazi yako huko kwenye uwindaji, fanya kazi yako huko kwenye shughuli za kiutalii huko uliko, fanya na ujue huko kwenye wizara yako, taasisi fulani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa lingine huko nje, ubalozini, huko kote uliko, katika kila eneo uliko na kufanya kazi zako huko kwenye maeneo mbalimbali ya kijamii. Sasa hivi unaweza pokea kufunguliwa, huku ukijua kwamba muda uliobaki ni mchache. Jiweke safi, jiweke katika maisha ya utakatifu, wajibike huku unajua kwamba time running out, we don't have more time to spend this planet. Tuna muda mwingi wa kutumia katika hii dunia. Yes, and tomorrow it's never come. Tomorrow means late. Kesho inaweza kuwa umechelewa, lakini the time is now. Wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni huu. This is the right time. Huu ni wakati sahihi. Mkubali Yesu Kristo, mkubali Yesu Kristo, mkiri kwa kinywa chako, uokolewe, uokolewe, uwekwe huru. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo. Huko uliko, hapo ulipo unaposikia saa hii, ni wewe ndio anasema nawe Kristo. Kristo anasema na wewe, you, somebody there, someone there, you, be prepared, be ready, be stand by. Time, time, time running out. No more time to waste. This is the right time for you. Hakuna muda wa kupoteza tena. Huu ni wakati wako kwa ajili ya Kristo. Go and read Matthew 24. Go and read Matthew 24. Read it clear and give the chance for the Holy Spirit to give you more information about this. Atakupa maelezo zaidi katika Roho Mtakatifu. Mpe nafasi ya kipekee. Ninamshukuru Mungu Baba ambaye ananiwezesha kusema nawe katika majira haya. Ni mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo kutoka Gombo Maranatha Church. Amani ya Kristo inapita maelezo yote. ALLISTER ALBANO, nakupenda, lakini Yesu aliye ndani yangu anakupenda upeo. Amen.